Mko aje? Pia mimi niko poa. Maisha imekuwa aje shule? Ya, tuambie venye imekuwa. Tuambie kidogo, tuambie venye imekuwa. Maisha ya shule iko aje? Victoria, simama utuambie maisha ya shule venye iko kidogo.
Maisha ya shule imekuwa poa.
Sisikii.
Maisha ya shule imekuwa poa. Imekuwa sawa, tumekuwa tukiendelea na syllabus. Mwalimu anafunza vizuri.
Mpigie tu makofi. What's your name? Hmm? Sisikii. Sisikii. What's your name?
Collins.
Collins. Amka utuambie venye maisha imekuwa shule.
Simama utuambie vile umekuwa since opening mpaka saa hii.
Hawasikia, unasikia?
Shule imekuwa poa.
Masomo iko aje? Walimu wako aje, wanafunza aje?
Nafunza poa.
Unaitwa aje? Sisikii. Unasikia wewe? Hatusikii. Samuel. Ehe. Amka utuambie kidogo maisha ya shule venye imekuwa.
Maisha ya shule ni
Hakuna challenges, hakuna watu. Unajua shule lazima useme kuna watu wanasema sipendi huyu, huyu anafanyanga hivi. Kuna siku unasema unapata kale ka unaachiwa sana. Hakuna hiyo kitu inaendelea shule. Shule kwenu hakuna. Ya? Kwenu hakuna. Hamsema. So tuambie venye imekuwa wewe kama wewe sasa. Imekuwa haijakuwa vizuri. Imekuwa vizuri. So kwenu hakuna hizo vitu. Hakuna. Kuna mtu ameniambia kuna, hebu niambie venye iko.
The challenges hakuna, but about that, like mtu anasema hataki huyu that thing it is going on. That's one challenge in school. And the way you can solve it, watu waungane.
Watu wa?
Waungane, get unity.
Oh, waungane.
Yes.
Na wewe? Kuna hizo vitu? Ai. Na wewe? Oh.
Mi kuna kitu nataka kujua subject gani ngumu, subject yenye hupendi shule, alafu mwalimu wa subject gani pia hakubambi.
Eh. Unaitwa nani? Amka basi utuambie.
Anita.
Hmm? Utuambie maisha ya shule iko aje, ni somo gani ngumu, ni gani hupendi, ni mwalimu gani hakufurahishi?
Na punishment yenye umepewa kutoka Januari moja.
Maisha ya shule si mbaya sana. Subject ile challenge mimi ni wa social studies. Punishment mi sijachapwa lately, sijachapwa kama sijapatiwa punishment. Ukweli hata sijachapwa.
Unajua punishment si kuchapa peke yake, kuna punishment. Haujapewa?
Sijapewa.
Oh.
So hupendi mwalimu wa social studies? Na subject yako unapenda? Na unapitanga?
Huyu anakohoa. Na amekohoa ni kuuliza, utaamka tu, nitakupea maji. Nitakupea maji. Na umepona aje? Si mnamsikia tena?
Eh, basi.
Basi tunamsikia.
Shasema.
Si mnataka tu amesimama? Yes. Wanasema hata wakuoni. Hapo katikati. Close. Ah, amka basi. Sawa, nitakutumania maji hapo. Sawa. Hawasikii. Oh. Maisha ya shule iko sawa. Ni subject gani ngumu? Ni mwalimu gani hupendi? Ha? Unapenda hizo subject? Na huko hapo nyuma mwenye amevaa kichwa cha si nitafuta kitu. Tukumbushe jina. Tuambie.
Kama kawaida si maisha iko sawa. Lazima utulie.
Hatujasikia.
Maisha iko sawa kwa nini huko shule. Mwalimu sasa lazima utulie.
Hapo mwisho amesema nini? Bado hatusikii. Umesikia? Imagine.
Sikia tu hesabu, utajua nasema hesabu iko na nini.
Si nini? Si msomo hiyo.
Umesema masomo yake yote iko sawa.
Hakuna mtu amekuwa punished? Punishment yoyote?
Nani anapewa punishment? Inakuanga gani? Inakuanga ngumu? Kama gani?
Kuosha nini?
Ulipewa gani? Kuosha? Oh. Huyu amepewa yake. Na ulikuwa umefanya dhambi gani? Kosa gani? Umepewa punishment? Gani? Ulikuwa umefanya kosa gani? Noisemaker, hapa tulikuwa noisemakers. Nani alipewa punishment nyingine except hiyo ya kuosha choo ama kuosha class hivyo? Hakuna ingine mlipewa? Ulipewa kuokota tumau uweke kwa dom mpaka ijae? Ulipewa? Ulikuwa umefanya kosa gani? Noisemaking.
I know you are all adolescents. Wacha nisiseme we, juu mimi si adolescent, nilipita hiyo stage. You are all adolescents. And adolescence comes with its own, inakujanga tu na mambo mingi. Ukiangalia huyo mtoto wa 10 years kurudi nyuma, hachapagwi sana, ako obedient, hana mambo mingi, si ndio? Lakini ikifika hii mahali sasa ya kujielewa, mahali ambapo mko hapo sasa ndio challenges za life zinaanza. Unajipata brain, akili yako pia imeanza ku reason vingine. Tumesoma hizo shule, the changes that occur. Sasa hizo za shule najua mnasomanga kujibu mtihani. Sasa hii nakwambia yako ni kusaidia. Hizo vitu unasomanga shule, wewe kama mwanarika ama kijana ambaye ameokoka na unapata hizo challenges ama hizo changes, unafaa kusimamia aje wokovu wako? Kwa sababu wengine walisimamia na wakamaliza. Nashangaa ukisema umeokoka na ukumbuki uliokoka lini. Swali ni, umeokoka cha ukweli? Na kama ukumbuki ni lini, nini kilifanyika? Umesikia mwenye anakumbuka mpaka sana alikuwa wapi? Because salvation inakuanga na a specific time, then now unaanza kuicultivate. I'm not doubting anybody's salvation, najua mmeokoka. Sawa sawa. Yes. If you confess by your own tongue. Na najua mtu anaweza sahau. Lakini mimi sijasahau na niliokoka kabla wengine wazaliwe. 1993 nani alikuwa amezaliwa? 1993 nilikuwa form 2.
Nani alikuwa amezaliwa tarehe 23rd June ndio niliokoka? How many were born then? And I can still remember. Na wewe ni 2020 something na hukumbuki. Bwana asifiwe. So it is good, mambo ya ki things of the spirit, you have to keep them close to your heart. Sawa sawa. Ukiwa umeokoka, hauna tofauti in terms of body development na mwenye hajaokoka. Sawa sawa. Ukisimama hapa na huyu asimame, si kuna kuanga na increase in height? Si mtarefuka wote?
No.
Eh? Although mwingine atarefuka haraka kuliko mwingine, lakini wokovu haidetermine how the changes will come. Sawa sawa. See, our bodies will start taking shape. Kama we ni mwanaume, utaanza kukua na mwili ya mwanaume, si ndio?
Yes.
Kama we ni msichana, si utaanza kuwa na mwili ya msichana?
Yeah.
Haya, kuna zile other changes zenye zinaokaa kwa mwili. You will, kama ulikuwa unaongea na sauti ya soprano na wewe ni kijana, utaanza ku break voice, si ndio? All these things are happening to every other young person as they grow. Na wewe umeokoka. Hapo ndio tunaanza kuwa pia juu brain vile tu mwili una grow, pia brain ina develop. Ndio unaanza kuwa na cognitive development. Ile unaanza kujielewa we ni nani. By the time ufike grade 9 uanze kuchoose career path, unaanza kufeel mimi naona this is my path because the brain is also developing. Sasa hii stage yenye mko ndiyo stage ambayo unaweza kumake decision ya maisha yako iende vizuri mpaka mwisho, ama umake a decision yenye maisha yako utaiharibia hapo, na ukiharibu hakunanga point of return. Sawa sawa. Sasa hii ndio tunaanza kujigroup. Unaona nime move watu, si nime move watu wengi because kuna ile bonding, kuna ile growing together because you have similar characteristics, you have similar likes and dislikes, you tend to feel closer together, si ndio? So hapo ndio company yenye utachoose itadetermine pia your future. Ni kina nani unashinda na wao? Wakati unashinda na hao wenye ni marafiki zako, ni kitu gani mna discuss? Ni vitu vipi ambavyo vina influence your relationship? Yaani wakati niko hapa mimi ninashinda na so and so and so and so, tuko watano, kila siku tutaonana, si ndio? For example, kama uko high school, si mtakuwa mnakutana kwa hostels? Si time ya games mko pamoja, lunch time mko pamoja, hata kama mko class moja, si ndio? What is it that is bringing you together? What are some of the practices you do together as a group? Hizo vitu zita determine your future. Kwa saa hii inaweza kuwa enjoyable. Bwana asifiwe. Nani amesema ako Chania Girls? Umebakisha miaka ngapi Chania Girls? Moja. 2027 hao mabeshte zako wa shule mtakuwa nao huko. Si kila mtu atakuwa kwao. So now wanaweza kuinfluence saa hii uko na wao hiyo one year. Umake a decision yenye utalive na the consequences alone. Nikisema Chania Girls nasema kila mtu mahali huko. Ni wherever you are in school. Saa hii wale tuko junior high, grade 9. Si tunamaliza? Si after that ndo tuna choose career path. Wale wa STEM waende na STEM. Umesikia kitu inaitwa STEM? STEM ni Science, Technology, Engineering and Mathematics. Umesikia? Yaani najua CBC waliko na ninyi mnaisoma. Yeah, wale wa STEM waende na STEM. Wale wa hiyo ingine inaitwa aje? Social Studies. Waende na social studies na mambo na law na journalism huko. Ya tatu ni gani? I know there are three. Sports, watu wa games na sports waende na hiyo. Sasa saa hii uko grade 9, mko hapo wote, watu wa STEM, watu wa social science, watu wa sports. Umemaliza, sasa umemove to the next step. Nini ita influence career yako? Ni juu beshte yako amechagua hii, unaona ai, wacha nichague hii ndio tuende shule moja. Ama is it your passion? It should be Your passion. Lakini si kuna watu watafuatana waseme tuchague hii. Wakati tulikuwa tunasoma nilikuwa nasikia watu wanasema, "Ah, physics ni ngumu, tufanye sisi wote chem." Mnafanya chem, mtu akifika form 3 second term anaanza kuona afadhali physics na asha make the wrong decision. So you only need one time. Mara moja tu, a blink of an eye to ruin your life or to make your life. Sawa sawa. So kama kijana ambaye ameokoka, sababu sijasikia yeyote amesema hajaokoka, ni vile Collins hajatupea ushuhuda wake, na huyu na yule mtatupea tu. Kila mtu hapa ametoa ushuhuda, ni nyinyi mtatupatia baadaye. Sababu umeokoka, how can you maintain your adolescence as a saved young person? Hebu mnipatie answers to that. Unaweza maintain aje wokovu wako shule ambapo watu wanakunywa drugs, shule ambapo watu wanafanya sexual relationships prematurely, shule ambapo watu wanaungana wachome shule kwa sababu hawataki kukula githeri kila siku? Wakati your body changes have occurred, uta maintain aje your Christianity up to the end? Somebody to give me one of the tactics you can apply. Hello? Tuko pamoja? Wewe unafanya nini? Si umeokoka? Ama kila mtu shule ameokoka? Kila mtu shule ameokoka? So wewe unafanya aje kuepa kuingia kwa hizo kampani zao? I know Reverend will be joining us aongee about peer pressure. But mi nataka kuongea about maintaining a Christianity during your adolescent phase. Because you are all adolescents and the body will continue changing until you reach around 20, 20, 21 years, then now you will have fully developed your body. By 25 years, you will be fully developed. So by that time, between now na hiyo time, unawezaje maintain your salvation? Yes? Waambie. Kuna mtu alikuwa ameongea? Waambie karibuni latecomers. Nani ana volunteer kusema vile una survive na wokovu wako katikati ya wenzako? Huh? Yes? Ama nyie msurvive? Eh? Kuna hiyo, kuna mwenye anasema ku abstain ni vizuri. Abstinence is for all adolescents. I mean, nimeokoka mimi niko shule. Na shule kuna watu wanatumia drugs. Shule kuna watu ambao wanapanga revenge against the administration. Una survive aje? Usiingie kwa hizo bad companies ama usijipate. Yes?
One can continue praying to God and believing in God.
You continue praying and trusting in God. Yaani kila kitu unafanya, kama umeokoka, umewahi kuwa unataka kufanya kitu lakini unasikia pale ndani kuna kamtu kanakuambia lakini hii si right. Kama huna hako kamtu ndani, huyo ndiye Roho Mtakatifu. Kama hako kamtu ukasikia hiyo sauti yake, basi jua wokovu wako una swali. That back sound. Unataka, umetumwa na madhe, umeenda, umechelewa, na unajua tu ulikuwa na marafiki yako na huko unataka kufanya kitu mbaya, na hakuna kitu mbaya umefanya, lakini unataka kwenda umdanganye ulipata shop imefungwa ukasimama hapo uone. Unasikia kitu inakwambia but hakuna kitu umefanya, si umwambie ulikuwa na so and so, si ndio? So you maintain that purity and you trust in God and you only always have reference to God. Utawafukuza wenye mnacheza. The last one. So you maintain your trust in God. Ya pili, something else you need to do to remain as a Christian adolescent. There are 7 things you can do to remain as a Christian adolescent, and I'll give you a few. Number 1, You strengthen your relationship with God. How many people have a prayer calendar? Nani ako na prayer calendar na uko na list of items to pray every day? Nani ako na prayer calendar? So you have to have like a Bible study. Sisi wote si mulikuwa camp? Asubuhi mulikuwa na quiet time, si ndio? After quiet time, uji. After uji, Bible study mpaka jioni, si ndio? Sisemi ukuwa unafanya hivyo juu kuna other things to do like studies. But the quiet time, how long does it take for you just to sit, read a verse in the Bible? Unaweza jiambia by this time nataka nisome the book of Romans. By the time tufunge nitakuwa nimetengeneza hata notes about the book of Romans na some teachings. Ama useme nitasoma the book of Corinthians like this. So ukiamka asubuhi unajipea like 20 minutes. Unachukua Bible. Si kila shule huitisha Bible, si ndio? Nitakufukuza sasa, hiyo ni second warning. Si kila shule huitisha Bible. Nani hana Bible? Uko nayo nyumbani na shule. So unajiwekea a schedule ya kusoma Biblia, because by knowing God's word in depth, it will give you itakupatia that zeal kuendelea kuishi katika utakatifu. Sawa sawa. So kutoka leo enda utengeneze your calendar, your quiet time and your calendar. Ya nitakuwa nasoma Biblia kutoka, kama unaamkanga 5 unaweza rudisha nyuma by 20 minutes. Ndio from 5 isi interrupt your preparation. Sawa sawa. Kama hiyo ni ngumu, kama unalalanga saa 2 unaweza songesha na 30 minutes, ulale saa 2:30, but ukuwe na quiet time. It doesn't matter ni wakati gani, ni asubuhi ama jioni. Lakini for you to stay as a Christian and as an adolescent, you cannot grow without knowing God's word. And you can only know God's word through reading the Bible. Sawa sawa. Si tunasoma masomo mingi CBC grade 8, grade 7, 8 and 9. Si mnasoma 13 subjects? 13, si ndio? Ni 9? There are 9, si ndio? There are 9. There are 9. Wale wanaongeza hizo nne ni wale wanasoma other languages, si ndio? Kuna shule zinafunza French, German hizo. But there are 9. If you can read 9 subjects, Bwana asifiwe. If you can read 9 subjects, hauwezi kuwa na 30 minutes ya kusoma Biblia kila siku na unafanya mtihani unapita. So, the first thing to maintain your adolescence as a Christian is to strengthen your relationship with God through reading the Word and having quiet time every day. Number 2, stay true to your identity in Christ. Kama umeokoka, ishi kama mtu ameokoka. Wale walikuwa church leo tumehubiriwa hivyo, si ndio? Usikuwa umeokoka juu uko church ama juu unataka company, unataka mahali tu ukue. If you are saved, be saved. Kama umekuja church, ingia kanisani, kaa chini, funzwa. Kama ni kutoka, enda nyumbani. Kama ni kukaa, ni kukuja fellowship, kuja fellowship, ukue pamoja na wale wengine. Then number 3, you handle peer pressure wisely. Reverend will be talking to us about handling peer pressure, so I'll not dwell into that. And then you also manage your emotions and changes. Sawa sawa. Miili yetu itakuwa tu ina change na you will have different emotions. There are times of highs and times of lows in terms of even temperament. Kuna wakati utaamka tu ujisikii kuongea na mtu, unasikia, though that is normal and you are not the only person going through that. And remember, ukilet hiyo emotion ikucontrol into making the wrong decision, utafika mahali huwezi reverse ile wrong decision ulimake, alafu sasa life itapatana na wewe. Sawa sawa. So you manage and control your emotions and changes. You will be growing and outgrowing. Even your dress code will change based on the way you are growing. Si ndio? Then Number 5, you stand firm against temptation. Temptations are normal as a Christian. Sawa sawa. There are so many, many things that will tempt you. I don't want to talk about sexuality today. Utakuwa unasikia watu wakisema vuta bangi ndio upite mtihani, vuta sigara ndio hii ifanye, ati we ni mjinga kama hujaionja pombe, we ni mtu wa aina gani? Those are temptations. Stand firm against temptations, and when they come, I want to give you, when you feel that temptation, when people are tempting you, you read the book of 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Inakwambia kila temptation, 13 and 14. Nakwambia hakuna temptation yenye utapata yenye haijaipatikana. Sawa sawa. Na God is very faithful. Hata hiyo temptation atakupea way of outgrowing it. Sawa sawa. Number 5, set your own goals with God in mind. Usitengeneze ati usiseme mimi nataka by the time nifike 30 years nikuwe millionaire. Hapana, there must be God. In everything that you plan, have God in mind. And if there is God in mind, number 1, you will pray for God to give you wisdom to make the right decision. Si ndio? And then in the book of Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 inasema, to God, trust in God in all your ways and he will direct your path. Mwamini Mungu na ataongoza njia zako. Usikae chini uone kwetu mimi mzae ni tajiri, tuko na hiki, tuko na hiki, tuko na hiki. Don't put your trust on the ability of your parents. Put your trust in God. Tell God, I want to be this, I want to be this. Please give me the wisdom to make the right choices. And have time to listen to God as you continue looking upon Him. And the last thing, be a light to others. Sawa sawa. Usikuwe mtu wa kukaa tu peke yako na usikuwe mtu wa kuongozwa. Onyesha wengine njia. Hao wenye wanakutempt, try to challenge them by the word of God. And how will you challenge them with the word of God? One usome. Bwana asifiwe. So you have to set your own goals. Remember, kwa saa hii unaweza kuwa uko unasikia tu maisha ni mzuri, you don't need, hakuna kitu unafaa kuambiwa na mtu. Lakini a time is coming when it will be now you on the receiving end. Itakuwa ni wewe umekia decision watoto wako, itakuwa ni wewe na familia yako, upangie familia yako vile wataishi. So at this moment, make sure you take your time to read the Bible, to understand God's will, to set your goals with God in mind. Haijalishi umetoka wapi, haijalishi mko na nini kwenu, haijalishi wewe ni mtoto mmoja kwenu, hakuna kitu unaweza ambiwa na mtu. It does not matter wewe ni nani. Bwana asifiwe. Mtasoma mtakuwa madaktari, mtasoma mtakuwa mainjinia, mtasoma mtakuwa big people, hata wengine watakuwa politicians in very big position. Lakini hiyo haijalishi. Ile inajalisha ni wewe ni nani kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni nani kwa Mungu? It doesn't matter utakuwa una earn pesa ngapi. It doesn't matter utakuwa na biashara gani. It doesn't matter umetoka wapi. What matters ni wewe na Mungu mko na uhusiano gani. Sababu at the end of the day everybody will die, si ndio? Whether young or old, we will all die. Then after death, tulisoma Sunday school, kila mtu atapeana account ya kitu alifanya. Then there will be the rewarding period. Ile ya kuna wale watapewa dhahabu, wengine watapewa plastic, wengine watapewa nyasi, wewe utapewa nini? Then now after kupewa, tutapitia kwa moto tujaribu our rewards. So your zeal should be getting to know God, to serve God, na kuset goals with God in mind. Ndio kesho nikiwa sisimami hapa, usimame uongee na watoto wa hapa, si ndio? Si nyinyi wote mtakuwa kama sisi, mtakuwa na familia na watoto wenye wako your age today. So at that time when I'm not there, who will stand here to challenge our children and our grandchildren?
Children. So mine is just to say you are adolescents. The church knows that. The world knows that. Your parents know that. Hata kama unaonanga ni kama hawakuelewi, umekuwa mkubwa, hufai kuambiwa uoshe vyombo na wewe ni kijana. Hata sisi tukienda nyumbani tunaambiangwa tuoshe vyombo. Sawa. Much as unaona wanakufungia sana kwa nyumba, wana understand whatever you are going through because even them, they went through the same. They went through the same. So it is a decision you have to make. Kama wewe kijana ambaye uko high school na junior high school, saa hii ndio unajenga your tomorrow. Utajenga kwa mchanga ama ni kwa rock? Rock ni Christ. Sawa sawa. Nasema set your goals with God in mind. Sawa sawa. Set your time. I know I may not have spoken to all of you, but I've spoken to some. Bwana asifiwe. Kama nimeongea na wewe, hebu inua mkono nione. Thank you.
Hello. Good afternoon. Uko salama? Eh? Uko fresh? Uko fresh barida? Eh? Mimi niko sawa. I'm here to listen to your plights so that we can discuss together and to become better people. Are we together? We want to become better people. We want to understand each other. We want to discuss matters that are affecting you, and those matters are supposed to come from you. Positive or negative challenges, so that we discuss together and see how to solve and overcome some of them. Together? Yeah, so I'll sit back down there, listen to the questions that you have, things that you want us to address, so that we will come up again. All right? The patron had said that today you are going to talk about peer pressure. Ndio? Yes. Who can define peer pressure? I'm giving out money in the next 10, 9. If you can, just come here. The first three. Come, come. The first three. So that you will be the best judges. Si ndio? Fanya hivi. Nyote fanya hivi. Close your ears. Hard. Finya kabisa. Ongea. What is peer pressure? Just talk.
Peer pressure. First, peer means the generation, as in age group, as in like from Form 1 to Form 4. So an age group is called a peer. And then pressure is the things that you want to do, but you cannot do them because of your own self. So peer pressure.
Clap for him. Open your eyes. What is peer pressure? Come this side.
Peer pressure, these are things that These are the things that you are forced by your peers or age mates to do that are not right.
Ongea na hawa. That are not right. Clap for him. Open yours. Okay.
Peer pressure. These are the things that your friends make you do that you don't want, either positive or negative.
Clap for her. You want to add something? Add it from there.
Peer pressure is the act of following what your peers are doing in order to fit in their beliefs or to fit in what they are doing.
Clap for her. I don't expect that you have phones, but who has an M-Pesa number here? Who gave you that M-Pesa number? Yeah? How many of you have phones here? Which class are you? I will confiscate that phone.
You are a good man. Sasa niweke wapi? Kuna M-Pesa? Kuja. Tulia. Sasa tuwapatie mia mia, si ndio? Si wamejaribu? Yeah? Hata wewe, and then I'll tell you something. Nikimalizia. Sasa mia yako iko hapa. Yeah? Here. All their answers are correct. But her answer is more precise. Okay? Yes. So, oh, I'm sending again. The best definition is this. The influence. The word influence has to be there. The what? The influence to conform. Yeah? The influence to conform. Are we together? To the behaviors, values, beliefs, or attitudes. Behaviors, values, beliefs, or attitudes. Are we together? Of a peer group. This gentleman gave us a nice thing. Yes, of a peer group. It means that age group. Sindio? So that you can gain acceptance or rejection. So that you can gain what? Acceptance or rejection. So on matters peer pressure, there is positive peer pressure and there is negative peer pressure. Are we together? Yes. Yeah. My hand, when I offer you, sit down. When I offer you a fatherly hand, hold it. Yes, like that. Yeah? Nearly 10. Aye. You see this girl here? Yeah? Si amekladi vizuri? Si ndio? So another girl has the pressure to have a similar trouser like her. Correct? That is a positive peer pressure. Because you want something that belongs to someone. It is good in her. Lakini wewe huna. But because mnaenda church na yeye ama mnaenda shule na yeye, you also want one like that. Or her sandals. And you can't get that. So you are being pushed so that you can also fit. Uwe unakaa mzuri kama yeye, kwa longi zake ama nini, ama venye anasonga nywele. Si ndio? Correct? Sit down. That gentleman stand, the one who has M-Pesa. This is my teammate. He's a Manchester guy like me. Yeah. So when this guy is here like this, you can also be a Manchester fan, but hauna pesa ya kununua nini? And as you can see, anaitwa nani? Sema kwa sauti bwana. Sema bwana. Si ameweza? Ameweza sana. So when you want to conform to that and you cannot buy one, you don't even know how much it costs to print a jersey. That is a positive peer pressure. Now, the negative one is this. Another person in your class tells you that they are dating someone. Okay? And you also feel pressure that when people are introducing themselves in your own caucuses, like we were introducing ourselves here. Are we together? Alafu anasema ati, na niko na dem, na niko na chali. Then wewe ikifika kwako, you cannot introduce anyone. All right? When I was in Form 1, yeah, almost everyone in that class had their girlfriends and their girlfriends because we were boys. Then guys are going for something called ini. For the people that the life metamorphosized, today, I don't know whether today or some days after us, they started calling it funky. Do you know what a funky is? Yes. During funkies, for guys who are in primary, there is a special uniform.
That you keep for the best. Are we together? You keep for the best. You have uniforms, but there's one that you only wear when visitors are coming. And if you don't have one, you have a friend in Form 1, then you go and borrow a shirt so that you look good. But you are not always like that. So your friend ambayo wanakujua kama wageni wako na umeamshwa uongee ati hey, mazee mazee, and they know that akaangi hivyo. Yes, tunamjua, tunamjua. Unasikia? So that is negative influence because you are also trying to fit in. Although that thing is bad, but you also want them to accept you. So that the urge to be accepted or rejected, that is what we call the peer pressure. So the patron had said that you choose your side. Choose your side either to be on the positive side or negative side. Are we together? This life is very funny, that you are under your parents for a period of time. Are we together? Now your parent attacking. Oh, you are talking to funny boys, a problem. Talking to funny girls, a problem. Late for home, problem. You are not doing home chores, problem. Not doing assignments in time, problem. Performing poorly, problem. Not speaking up, problem. Behaving badly, problem. Not putting on properly, not making your bed. Are we together? Someday is coming that now you are going to be solely on your own. No daddy will call you like, hello, sasa, umeosha vyombo? Yeah? Umeosha socks for men. Men used to stay in our place, Kitambo. The house where men sleep inaitwa base. Sema base. Base. There is somebody who died used to be with the nani? This guy wa NTV anaitwa nani? No. NTV. Yeah, Churchill Live. There used to be somebody ambaye anachekesha watu ambaye anaitwa Ayeya. Have you seen that on YouTube? Anasema Ayeya poa poa. Then anasema base ni base. Rudia hivyo, base. Base ni nini? That ukiamka asubuhi uende base. Namaliza. Ukiamka asubuhi uende wapi? Base. Ukae base, watu wamekaa base, especially for boys. They sit together. Unasema hey, mazee, unaona hiyo gari inapita? Mazee, hiyo ni kama yangu mazee. Hiyo ni kama yangu. Hata viatu ndio hana. Yeah? Hiyo ni kama yangu. Yeah? Haya, msichana anapita, unaona kibeti. Alafu nimnyang'anye tu hivi nipate ma note mathao thao. So they are just imagining things. So it means that when that day ends like today, they go home. Then you come back tomorrow. Ile mawe bado iko pale, you will sit there. Si ndio? The other person will also sit there. So they start talking about the same thing, imagining that that thing was theirs, but they are not working towards that. So the reason why base in base, it means base never changes, but the occupants of the base can change. All right? Yes. If you come to church, Sunday inafika, you come, they do the same things, you give or not, you go back home. The next time you come. So your age changes, you are aging. But if you are not changing in terms of attitudes and values, then you are just becoming a youth who is tending towards an adult in the wrong way. And when time comes, you hit 18, you are not now under your dad and mom. Then, hooray, you now start hearing things. You need to pay your bills. I hear there are some communities where when they reach a certain age, mom chases you away from the house. Then you go and team up with a friend of yours, another friend of yours. You start looking for a house, you stay together, and you start suffering. So we have to choose our side. Si ndio? Yes. And the best prime time to choose your side is now, this age. If you don't choose wisely, sawa sawa. Yeah. So let us be good people.
Let us be guys who are open-hearted and can always share. Anyone makes a mistake, right? And mistakes, once they are made, they can be corrected. Only if you are willing to be guided in the right direction. There's a lot of pressure out here. Pressure from the net, pressure from what? Okay? But we can always move forward as a team. Let us hear what you get, what you have from the questions. But I know Revo has something to say. Asanteni sana.
Haya, twende pande right hand namna hivi, kama unainama na right hand. Mguu isiinuke, mguu isiinuke kama imekanyaga, twende, twende. Enda hivyo, jikuje. Namna hivyo. Nani yeye anasikia kwa? Haya, twende pande nyingine ya left. Haya, twende. Twende tena. Tena, tena, tena. Haya. Haya, tuweke mikono hapa, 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 hapa. Nani huyo? Na kuna cha kutoa makoti, si ndio? Si ndio? Kuna cha kutoa makoti na fulana. Haya, weka mikono hapa, mikono hapa, mikono hapa. Weka hivi, weka hivi. Weka hivi. Haya, fanya hivi. Haya, hivi, ita mtu, ita mtu. Haraka, haya, bora, haya, ita mtu. 1 2, haya, nani haitani? Anda. Usikie imechoka. Twende chini. Twende chini, twende chini, twende chini. Haya. Ukiwa hapa nyosha vidole hivi. Haya, vidole hivi. Na miguu ishikamane hivi. Unaona nani? Hebu angalia nani? Seston. Miguu imeshikamana Seston. Na vidole na halafu shika hivi. Twende hivi mpaka uguze pale chini, twende. Nani ataguza kwa? Nani huyo? Haya, tuinuke kidogo. Tuinuke, tuinuke, tufanye hivi kama tunaenda na nyuma hivyo, hivyo, hivyo. Haya. Haya, tuketi basi sasa. Najua tumehubiriwa, si tulikuwa church? Si ndio hiyo? Tukahubiriwa neno. Si tulisikia neno la Mungu? Who was here? Nani alikuwa kwa church ndani? Wow. Nataka kuuliza swali at a random. What was the theme or the topic of the message today? Yes? Hapa nikupee 50 bob ya kukupeleka home, si ndio? Haya, nani anakumbuka point ya kwanza? Living an exemplary Christian life. What was the first point? If you are here, listen. Kuna another 50 bob. Eh? Hamkusikia? Yes. So, nani, tuko pamoja? Haya, forget about that. Sasa hiyo imeenda hiyo. Now, najua tunarudi shule kesho na tulikutana hivi ili tuongeleshane. I'm happy tumeandika our maoni yetu on what we want tuweze kuendelea kama kikundi ya juniors. Si ni sasa? And we are happy about that. I just want to give some tips on what we call peer pressure. Tumepata some definition from our former patron engineer. Some of us have given us very clear definitions, but I just want somebody to read us from the book of Hebrews 10, 19 to 25, very fast. One of us read. Nani ana volunteer? Kwa haraka. Yes, umefungua? Hebrews 10, 19 to 25. Nani amefika? Tashi nimefika, unasoma verse 19. Are you there? Hebrews 10. Hebrews 10. Mtu wa kwanza kufika anatuanzishia. Hebrews 10:19. Umefika? Who is there already? A chapter. Yes, Mary, verse 19. Tunasikiza no movement, hakuna makaratasi, hakuna kudrag miguu Evans, ni kutulia.
We have then, my friends, complete freedom to go into the most.
Pardon, rudia vizuri.
We have then, my friends, complete freedom to go into the most high place by means of the death of Jesus.
Verse 20, who is reading verse 20? Yes. Kwa sauti pia.
He opened for us a new way, a living way, the that is through his own body.
Verse 21. Who's reading verse 21? Are you there? Yes, Tashlin.
We have a great priest in charge of the house of God.
Verse 22. Yes, Lucy.
So let us come near to God with a sincere heart and a sure faith, with hearts that have been purified from our guilty conscience and with bodies washed with clean water.
Very good. Verse 23. Yes, na.
Let us hold on firmly to the
Hope of profess because we can trust God to keep His promises.
That is verse 23. 24. Yes, Penina. Kwa sauti pia.
Let us be concerned for one another, to help one another, to show love and to do good.
Very good. Verse 25. The last one, yes, boy.
Let us not give up the habit of meeting together as some are doing. Instead, let us encourage one another all the more since you see that the day of the Lord is coming near.
Amen. Let's pray. Everlasting Father and our loving God, we thank you. Thank you, Jesus, for bringing us together. Thank you, God, for every one of us. We are here to hear from you about peer pressure. Thank you, God, for those of us who have talked before me. I would want to bless you, God, because of each and every one of us, oh God. Now, Father, is your time. Lord, speak to us, God, for the remaining few minutes. And God will be humbled and blessed, dear Father, by your very word. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Bwana asifiwe. Tumepata some definition. If you are writing like somewhere, if you are listening, listen very carefully. I'm using very short time sababu tumeambiwa mambo mingi, and I know you know what one thing that I've realized is not your very first time to hear about peer pressure. Si ni sawa sawa? Nimerealize ya kwamba tumefunzwa kwingine. I'm just want to give some tips on how we can actually overcome peer pressure or manage peer pressure, because according to what we have heard from some of you and our engineer, former patron youth, is that peer pressure is inevitable. Peer pressure is, can you repeat after me? Peer pressure is, it is inevitable. Say inevitable. And somebody should talk. Inevitable. Inevitable means you cannot avoid. Si ni sawa sawa? Because it is there, lazima uishi na marafiki, uko na watu wanakuzunguka, na tumeona ya kwamba ina influence, we are being influenced by the peer pressure either positively or negatively. Si hapo tuko pamoja? And so we can all of us unanimously agree, we can agree that peer pressure is the process by which members of the same social group influence other members to do things that they may be resistant to or might not otherwise choose to do. Peer pressure ni ile hali ambapo is a process actually ambapo where members of the same group or social group influence each other or another member that may be resistant with the thing that they may be resistant to or might not otherwise choose to do. Number two, I'm trying to define because before I get into the main thing. It is very so also it's very easy to be influenced by peer pressure as we human beings are wired socially. We are social creatures. Unakuta ya kwamba ningependa kama vile tumepewa some examples ya kwamba unatamani venye nimevaa na ungependa kuvaa kama mimi, si ni kweli? Unaruka around, ungependa maybe ku have your hair makeup like our friends, si ni sawa sawa? Na lakini kuna negative and the positive. I may not dwell on that. Let me go to the text that we have just read and we look at what the author of the book of Hebrews is actually telling the Christian about how to control peer pressure. How to control peer pressure. Are we together? Tuko pamoja? How to control peer pressure. And we are told, listen to this, listen to this. We are told according to verse 22, number one on how we can manage peer pressure is actually by drawing near to God. Let us draw near with a true heart in full assurance of faith. If you are going to resist negative peer pressure, we need an authentic, close relationship with God. Amen. I like how our partner Mwaniki had put it before, ya kwamba we need a relationship with God. Si sawa sawa? Unaishi na watu kule shuleni na watu watakuja na their own packages. Kuna mwingine atakwambia tuvute kasigara, si ni sawa sawa? Wengine tuchome shule, right? Wengine maybe tufanye ile, na tunaona the behavior kile mwenzako anakuja kukuambia shuleni, that what your friend is telling you to do or what you can see from friends does not conform to your behavior or to your faith. Si sawa sawa? And so the charity today, tunaporudi shuleni na tunapoishi kama wanarika young ambao tunakuwa, ni vizuri kuelewa ya kwamba we need a close Relationship with who? With God. Si ni sawa sawa? And like we are told, vile tumeambiwa that kama ukitaka kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wetu, lazima uwe unasoma neno. Au si tumeambiwa namna hivyo? Unaomba, si ni kweli? Na unakuwa na fellowship na wengine. Like you love God. Like you love? Like you love? Like you love? And so the verse 22 is telling us, let us draw near with a true heart in full assurance of faith. Can somebody say this? Let us draw near. Kuna mtu aseme, let us draw near with a true heart in a full assurance of faith. Let us draw near with a true heart in a full assurance of faith. Una realize ya kwamba if you have a close relationship with God, if you draw near to God, ukikaribia Mungu, you are not going to buy everything that your friends will introduce you to. Si ni sawa sawa? If your friend tells you let us smoke, you know wenye wanakaribia Mungu si wa tabia gani? Si wa tabia hiyo. Si ni sawa sawa? If your friend tell you, actually introduces you to behaviors that you are not aware, that are questionable, you are going to say, because I have a personal relationship with God that is very close, so this and that does not, my conscience, my faith does not allow me to do such behaviors. Tunaelewana mpaka hapo? And so all the time you will always be conscious hata ukiwa shuleni. Can somebody tell me, tumeona ya kwamba peer pressure is a process whereby members of a certain social group wanakuwa influenced to certain things that actually they may be resisting or things that they may not be even aware of. So tumeona namna hivyo. Then what are the social places that we know? Number one, very fast, nani anataka kupata na my 50 bob? Moja ishaenda. The social places that we know. Social places ambao tunajua, yes, Tashwin? School, yes, thank you. That church, another one? Martin Usibaki. Hospital, very good. Three star 150 imeenda. We, inaendaga hivyo? We, imeenda. But that's some of the social places that we do what? We know where we meet other people. Nani anaweza ongezea mwisho? A social place that we know? Yes, Ethan? Bar, kwa klabu, lakini si hatutaenda bar. But that's it's also a social place. Ni kweli? Another one, yes, na marketplace. Si ni sawa sawa? Na ingine kwa matatu, mkienda shule. Sasa juzi Monday, ni Monday ama ni lini? Niliona vijana wa shule gani ambao sitataja wakifight Thika Town. Walienda wakakutana kwa mchezo kwa game mahali, wakaambiana wewe nitafunga na wewe tutakutana. Wakamiti Thika Town. Wanatoka shule yao na wengine wakakutana huko. Si unaona? Then wanakuja kwa matatu wakitiana moto ile kuchochana. Ya, unaona ile chocha? Unaona ile chocha? Sasa then unajipata mkipigwa na askari na tear gas na viboko na kuna mtu amekuchocha ukafanya kitu ambacho hukuwa unataka. But suppose when you have a close relationship with you, with God. Bwana asifiwe sana. When you have a close relationship with God, you'll always be conscious of the behaviors ambazo maybe in one way or the other you are likely to engage in. Bwana asifiwe sana. Number 2, verse 23. Verse 23 tells us, let us hold fast the profession of our faith. Can somebody say that? Let us hold fast. Let us hold fast to the profession of our faith. We are going to resist negative behavior pressure or negative peer pressure. We must choose to stand strong and not give in. Hello? We must choose to stand strong and not give in. Si ni sawa sawa? Kuna watu wanakuja maybe at times there are people. Kuna watu waliintroduciwa kwa behaviors ambazo hawakupenda kwa njia ya kusukumwa ama kuwa threatened. Kama ufanyi hivi, nawe utafanya hivi. Nami nitakufanya hivi. Then they waka give in because of the threat. Si ni sawa sawa? But again, we are being told that if we are going to resist negative peer pressure, we must choose to stand strong and not give in. Resist the temptation to give in to our peer pressure. Resist the temptation of giving to peer pressure. Si ni sawa sawa? So the encouragement in is we hold fast the profession of our faith. Si tunaamini Mungu wetu. So we believe in God. Si ni sawa sawa? Si tunajua the values za kukaa kwa Mungu. Si tunajua ni nini na nini tunahitajika kufanya. Si ni sawa sawa? If you know of your friend that ambao hawawatii wazazi wao, you are not going to fall on the same trap because you know Biblia inasema ya kwamba in the book of Ephesians, children obey. Can I hear somebody say that? Children And because you know that when you see your peers disobeying your parent, are you going to disobey your parent? Are you going to disobey your parent? When you see your peers maybe resisting kwa njia moja ama nyingine ambayo haifai, are you going to do the same? So you know what is right. Si ni sawa sawa? So the encouragement is that we are encouraged. We stick to the faith. Si ni sawa sawa? Hata ukiona wengine wanaenda mlengo huu, unajua kwamba mine, I'm going to stick to the faith na nitasimamia imani yangu. Si ni sawa sawa? Finally, verse 24 say this. Let us consider one another to provoke unto the love and good works. Let us consider one another to provoke unto love and good works. If you are going to resist negative peer pressure, we must encourage and surround ourselves with the people who want to do right. And I want to pose a question to you. Who are your friends? Hello? Hebu angalia the circles kule shuleni, marafiki wako ni akina nani? See, your friends matters. Si sawa sawa? Because somebody said, can I put it this way to you? Show me your friend. Hey, somebody says anafaa aongee. Show me your friends. Hey, kwa sauti. Show me your friend. And I show you your character. Si ni sawa sawa? Show me your friends and I will tell you the kind of a person that the kind of the character that you have. Si ni kweli? And so we are being encouraged that we surround ourselves with the people who want to do right. Be a leader, stand up, and encourage others to do the right things with you, not forsaking the assembling of ourselves together. Bwana asifiwe sana. Surround yourself with the right people. Surround yourself with the right people. Si ni sawa sawa? Kama wewe ni ukiwa na group ya wale watu ambao ni wa mnamuitaka mlando. Mnajua mlando? Si ndio hiyo? Sasa unashika gani? Unashika hiyo. Si ni sawa sawa? Then they are going to introduce you to the behaviors that are wanting, the behaviors ambazo uta regret in the future. Si ni sawa sawa? Finally, ili niita patron na ni release one of us ambaye anaitwa aende nyumbani. Today, when sisi wanarika, in our age, unajua tujui mambo mingi, lakini pia tunajua mambo mingi. Si ni sawa sawa? Saa hizi tunapanda. Saa hizi tunafanya nini? Tunapanda. We are sowing. A day will come na tutafanya nini? Tutavuna. Si ni sawa sawa? Na tukijua hivyo tutafanya kile ambacho ni kizuri na kinapendeza. Si ni sawa sawa? So that we are being encouraged that number one, according to verse 22, if you are going to resist negative peer pressure, we need an authentic close relationship with God. Can somebody say that? We need a close, we need, can somebody say that? We need, hey, are we saying? We need an authentic close relationship with God. We need an authentic close relationship with God. Again, we need an authentic close relationship with God. Once more, we need an authentic close relationship with God. Once more, we need an authentic close relationship with God. Number two, for us to overcome peer pressure, we must choose to stand strong and not give in. Can somebody say that? We must choose to stand strong and not give in. Again, we need to stand strong and not give in. Finally, for us to resist negative peer pressure, we must encourage and surround ourselves with the people who want to do right. We must encourage, say it again, we must encourage and surround ourselves with the people who want to do. Number two, we must. Na hujaandika, niliona tu Lucy ndio anachukua notes na Rose. Anaimba ya Rose. We must in your own words, kwa lugha yako. Hiyo inamaanisha aje? Authentic, authentic. Si nilikuwa nangojea mtu ainue mkono aulize authentic inamaanisha nini? Authentic. We must have an authentic relationship with God. Authentic inamaanisha nini? A true.
Kuna mtu amesema true. We must have a true relationship with God. Yaani usikue tu uko church, kuwa tu na wewe na personal relationship with God. So najua saa imeenda sana. I just want to wind up. Nataka nisome analysis za hizo topics mmetuandikia, zile challenges mna go through na ile siku yenye majority wamesema tukutanange, alafu tuta skip this week, hiyo ingine ndio tunaanza. Sawa sawa. Ndio nikuwe na time ya kuongelesha wazazi wawanunulie vitabu. Juu tunakutana kusoma Biblia. Mimi sipeanangi pesa juu niko na nyinyi kila siku. Nikianza kupeana, unajua engineer atakuja tu next time tukiwa na seminar. Yeye hata anaweza tupea sisi wote. Lakini mimi nikianza kuwapea kila, kila wiki, Blessing atakosa unga, sawa sawa. Lakini mimi hutreat watu wangu vizuri mara moja moja. So hata nyinyi ni watu wangu, nitakuwa na treat mara moja moja, sawa? Leo nimewatreat na rice na beans na cabbage, si ndio? Nani hajakula isipokuwa Chalo mwenye amekuja kama tumemaliza, lakini yeye si unaona ameangukia yeye pia. Sawa sawa. So I know we have more challenges than the topics we have indicated. Tumeenda kila kitu yenye umeandika ni very important to us, kwa sababu mimi nikisimama hapa najua kazi yangu ni kuhubiria wanarika waokoke twende mbinguni, si ndio? Lakini katika hii safari kuna mambo mengi ambayo yananivuruta, na kila mtu kile kinavuruta huyu, kile kinavuruta Ethan sio kenye kinavuruta Martin na sio kenye kinavuruta Ruth. Kila mtu ako na ile challenge ana fight nayo. Hizi ni baadhi ya zile mumeandika, zingine zimeandikwa na watu wengi, so utasikia ni chache, but kila mtu ameandika a challenge. After kuwasomea hizo challenges, tutakaa chini na officials wangu, and then now we will tutakuwa na siku za kuaddress hizi challenges one by one. Tunakuja leo tuna address challenge A hivi hivi hivi. Then as we plan our seminar for August, ni August ama tunafunga lini? April. As we plan our seminar for April, tutaweka one of the topics zenye mmetupatia. Then in April, tuta address like 3 or 4 in our meetings, tuta address like 3 or 4 of the challenges. Nisome challenges. So we have the first challenge ni academics. First challenge ni academics. Kuna watu wana feel as they continue moving to the next grade, wanaendelea na kuteremka kimasomo. As in unapata alikuwa position 10, au ni wale wanasoma hii ya position. Si huku kwingine ni exceeding expectation, meeting expect almost. Kuna watu wana feel as we grow to the next level, we are deteriorating academically, which is a good concern. However, we will look at how to maintain. You may be dropping in the overall, but there are those areas you are excelling. Si ndio? So we will look at, we'll have like a day of career discussion, how to sustain your education. We will talk to Reverend, tutafute an expert in that field. So unajua kila mtu ako na field yake mwenye anaweza tupea guidance, academic guidance on how to grow and sustain academic performance. Sawa sawa. Hiyo imeandikwa na several people. Kuna watu wana feel wako na chuki na watu. There's somebody who is struggling, or some people who are struggling with letting go some people they feel offended them. So that is a challenge that has been highlighted. Kuna watu wengine wana struggle na social anxiety, wana feel anxious. There are some people who feel like this church, all the church today does not focus on the junior youths. Kuna watu wana feel the church does not focus on them. So that is why we brought you here, so that now we can hear from you, and then now we design our service in the way that we will reach you. And kuna mtu ana feel ako na challenge ya kuchoose the right role model. Sawa sawa. Then there are some people struggling with fear.
Kuna watu wana challenge ya kusustain their salvation in the modern world. Kuna watu wame raise concerns about self-expression. Kuna watu wana hii ya academics imerudiwa mara mbili. There are people who are struggling with bullying. Actually, bullying ilikuwa na more people. We will also look at that and see how best we can support you going forward. And also, kuna watu wako na issue na gender stereotype. They feel like they are being pushed too much to dress or feel like their gender. So these are things that we will also sit and discuss. There are some people who are also struggling with homosexuality, and we will also be discussing it in the biblical context, how to overcome such. So those are the challenges zenye zime-highlightiwa. Unasikia ni kidogo juu zingine zinaandikwa na watu several. Sawa sawa. Yako umeisikia? Ama hutaki tujue ni wewe umesema. So for the topics you would wish us to discuss, the first one is positive living during adolescence, like self-acceptance and coping with adolescence. Then ya pili ni how to grow closer to God, jinsi ya kuendelea na kumjua Mungu zaidi. Then kuna wengine wana feel there is too much pressure in life, alafu pia wanafaa kusoma. So school life balance, how to balance the two, kuenjoy lakini bado usome. Then kuna people struggling with the peer pressure who would also wish peer pressure to be included as a topic. There are some people who had written, like one person had written on a Tuesday, mwingine alikuwa ameandika on Sunday at 4 p.m., but all the others had written Saturday, but with different timings. Wengine wanasema 2 to 4, wengine 3 to 4. So tumesettle on Saturday 3 p.m. as our meeting day, because ilikuwa na like around 6 people wenye walikuwa wameandika. Unasikia wanasema yes. Yeah, so this Saturday hatutakutana because you have to give feedback to the parents. Sawa sawa. So on Sunday, coming Sunday, we will announce to the parents that now those who are day schooling, our meetings, our Bible study will start the other Saturday 3 p.m. Na mimi nakuanga 3 ni 3, sawa? Usikuje saa 11, tutakutania njiani tukienda home, but still we can adjust timing tukishakutana the first day tuone vile itaenda. Sawa sawa. So basically that is the feedback we got from you, and it will be addressed fully. Sawa sawa. We will incorporate you. Najua tukienda kufika next year wakati kama huu, mwenye alikuwa na feel like the junior youth is not focused on in the church, atafeel ndani, ndani, ndani kabisa, si ndio? Kuna mtu ako na swali ama something to say before tumalize? Kila mtu ako na something to say, so kila mtu atasema kitu. I want you to give me one sentence or two sentence feedback. Whether umesaidika na you would wish to have the same another time, ama tumalizane na hii kitu today. Let's start here. Kila mtu. Juliet, musikize. You wish umesaidika. Na msiniambie same, repeat the sentence. Ndio usiseme same alafu nasema same time ulikuwa umelala. Aha. Nataka tuendelee. Nataka zikuange na seminars. Aha.
Nimesaidika, but next time ukipanga consider time.
Next time to consider time. Okay. Zilikuwa zinakaa, eh?
Tuendelee kuwa na more classes.
Tuendelee kuwa na more classes. Umesaidika? Umesaidika?
Praise God.
Amen.
Semina ilikuwa poa, na Mimi nimesaidika na come up na more. Kama hiyo Saturday venye tumesema, venye tunakuja, tunajielimisha na talk of our problems and their solutions. So thank you.
Tuendelee kusoma.
Nimesaidika.
Heavenly Father, we come before this seminar that we share the kila kitu. Thank you for this seminar. As we started with you, and now we are finishing with you. Guide us as our way to go home. Protect us. In Jesus' name we pray.
May the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.